Nilifunzwa that you have to give back to the community. Isiwe that wewe unapata yako na raise your standard of living, but unawacha wale wengine.
Mhm.
And since now nilianza as an individual, now people have seen the example and they have joined me.
Mhm. Mhm.
And when they, as in the way pia vile wamenijoin, imeweza kuwa easy for me to reach out to more families, kwa sababu nilianza na only 20 families, but now I have 150 families wenye wako sure that by the end of the month watapata chakula.
Mhm. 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 Which Collins?
Yes.
So you feed 150 families every month.
Yes, every month. Yes. And they are assured that lazima chakula itakuja.
Wow. Kwa mwezi lazima.
Yes, lazima. And this is the third year now.
Mhm.
Yeah, we have been doing it consistently each and every month.
Mhm.
Yes.
Wow, I like that because it's inaonyesha kwamba uko na ile utu. My friend, 150 si kidogo.
Yeah, najua ni wengi sana.
Ni wengi sana but uko na ile moyo. Ni nini kilikumotivate ukasema ya kwamba manze ningependa tu kuona zaidi ya watu?
Oh, kenye ilinimotivate nikaanza kufanya charity na kusaidia watu venye mufanya ni na background yangu. Sijalelewa kutoka kwa familia vile watu husema maybe kisonko ama kwa familia inajiweza.
Mhm. Mhm.
Hata mimi nimelelewa mahali kuna shida.
Mhm.
Mara ya kwanza mimi nilizaliwa Zimmerman.
Mhm. Zima.
Zimmerman, yes.
Mhm.
That was 1979.
Mhm.
So hapo maisha haikuwa rahisi.
Mhm.
Ulikuwa unapata inafika wakati, inafika maybe Christmas.
Mhm.
My mom alikuwa anafanya Ministry of Public Works, but hakuwa anajiweza kununua hata chakula.
Mhm. Mhm.
Unapata inafika Christmas ananiambia, "Shika jacket yangu, ipeleke Korogocho, uende uuze, ndio at least tupate angalau hata kama ni kasturungi."
Mhm.
Unaona?
Mhm.
So hiyo maisha ilikuwa ni sio rahisi. So nilipopitia hivyo nikaendelea nikilearn.
Mhm. Mhm.
Na ikafika wakati sasa mimi nimemaliza shule, nikaanza kuhustle sana.
Mhm. Mhm.
Ndio nimesoma lakini hakuna kazi. Na ndio maana muambia pia vijana huku nje, unaweza kuwa umesoma lakini kazi huwezi kutafuta, lazima utafute.
Mhm. Mhm. That is true. Mhm.
So ikahappen nikaanza kufanya kazi ya kuhawk na hawk hawk Nairobi hivi, saa ingine na natafuta vibarua ndogo ndogo.
Mhm.
Sikuwa najali kama nimesoma ama sijasoma, kitu yote inakuja on the way, mimi nafanya.
Mhm.
Ni kama vile brasa anasukumanga mkokoteni.
Mhm.
So ikahappen nikakutana na jamaa moja anaitwa Obasi.
Mhm.
Obasi anafanya Kenya National Bureau of Statistics.
Mhm.
Akaniambia, "You ni kama nakujua, nimesha kuona mahali Kenya Poly, kwenye Polytechnic.
Mhm.
Na nimeona you are a very disciplined young boy. Ningependa kukupatia kazi."
Mhm.
Akanipatia kazi pale Kenya National Bureau of Statistics for 5 years contract.
Mhm.
From there, nilipopata hiyo kazi 5 years niliweza kusave.
Mhm. Mhm.
Bado nilikuwa tunakaa kwa wazazi.
Mhm.
Nilikuwa mgumu pia kutoa pesa yangu ama kutumia kwa mambo tu yoyote.
Mhm.
Nilikuwa tu in future, nilikuwa nafikiria tu future about kusave and then nikuje maybe ni grow from there.
Mhm. Mhm.
Contract ilipoisha nilikawa nimesave around 250,000.
Mhm.
That was in 2001.
Mhm.
So mtu akanidanganya akaniambia kuna kitu inaitwa pyramid scheme.
Mhm.
Nikaweka pesa yangu pale. Hiyo pesa ikapotea hivyo.
Mhm. Wow.
Nikarudi to zero.
Mhm.
Nikarudi kwa ule mzee nikamwambia, "Kazi imeisha najua, lakini unaweza nisaidia nitapata kazi kwingine?" Akaniambia sasa hakuna kazi.
Mhm.
Nikakuja nikaanza kutafuta vibarua.
Mhm.
Nikakutana na muhindi moja pale Wilson Airport.
Mhm.
Alikuwa anaitwa Barry.
Mhm.
Huyu muhindi akaniajiri kazi pale kama accountant for maybe ilikuwa around 2 years, eh?
Mhm.
That was around 2003 to 2004.
Mhm. Mhm.
Yes. Huyu muhindi akanipenda sana, akanitrust sana na kazi yake.
Mhm.
Akaniambia sasa wewe ni kama kijana wangu. Hakuwa na mtoto huyu muhindi, alikuwa tu just peke yake, but he was very rich.
Mhm. Mhm.
Akaniajiri pale kazi ya kuuza machines za dry cleaning.
Mhm.
One day akarudi kwao India, akakaa karibu mwaka mzima na hazungumzi na ameniachia kampuni yake.
Mhm. Mhm.
Akanipigia simu akaniambia, "Collins, mimi naona siwezi make it, niko na cancer.
Wow.
Na bili yangu iko hapa imekuwa pesa mingi. Angalia ni pesa ngapi tuko nao kwa account na zile machines ziko pale." Nikamwambia tuko na around 20 million. So akaniambia hata haiwezi tosha, we need like 30 million. Nikamwambia acha basi niuze hizi stock zote nilipe hiyo bill. Na akaniambia, "Tafadhali ukipata hiyo pesa ulipe hiyo stock na ufunge hiyo biashara kwa sababu I can't make it in life. Na ile itakuwa imebaki uchukue uanze nao biashara."
Hiyo tu ni kufupisha about my life, but niko na very big story about myself.
Wow. Mhm.
So nilipouza hiyo stock yote at a throwaway price pale tu Wilson Airport,
Mhm. Mhm.
nikalipa hiyo bill yake, alafu kukabaki na around 7 million. Akaniambia 7 million utalipa everything, bill ya nyumba, nini, wafanyikazi, kila kitu. Nikabakisha na around 2 million. That was 2006.
Mhm. Mhm.
2 million akanambia hiyo ndio jisaidie nayo, na ukijisaidia nayo usiwahi sahau kitu moja in life,
Mhm. Mhm.
help a needy family.
Wow.
Mimi sikujui, you are not even one of my family member, but I've given you that, but remember to help someone somewhere who is in need. So from that moment ndo nililearn kufanya what I do.
Mhm.
I do it with passion, remembering where I've come from.
Mhm.
Yeah.
You know, I'm trying to figure out something, eh?
Yes.
Ya kwamba huu mtu ameenda majuu, ameenda kwao, anakochia kampani, just learn it.
Yes. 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 Yes.
Unakuwa uko na 20 million in the account.
Yes.
Yaani unaaminika na kile ambacho uko nacho.
Yes.
Then jamaa anakwambia uze stock yote. Unajua, I'm trying to imagine labda umepata 70 million.
Yes.
Alafu unatumia mtu, hey manze, that is trust.
Ndio maana Kenyatta sasa nafanya kwa group ya watu wa Ngong. I do it with passion na nakuanga very transparent.
Mhm. Wow.
Very transparent. Because of that trust, even God uplift you.
Mhm. That is true.
But ukiwa na ukora, you'll never do anything.
Mhm.
Hata God atakunyang'anya.
Mhm.
So vile nimekwambia, hiyo ndio iliniinspire kufanya what I do, the charity that I do up to date.
Mhm.
Some people think maybe I'm doing this for show off.
Mhm.
No, I'm not doing this for show off.
Mhm.
It's because I know where I've come from.
Mhm.
It has not been an easy road for me.
Mhm.
And once nikikumbuka vile aliniambia that vile nimekusaidia, pia wewe saidia somewhere else huko nje.
Mhm. Mhm. Saidie. Mhm.
And then huyu jamaa alikuwa anaitwa Barry.
Mhm.
Hiyo jina yake ndio niliregister the company yenye na run up to date.
Mhm.
Company yangu inaitwa Barry's White.
Ah.
Niko na tour company, niko na dry cleaning company.
Mhm. Mhm.
Na saizi nimefungua kampuni nyingine ya kuuza properties.
Mhm.
Bado inaitwa Barry's Properties.
Mhm. Mhm.
Yes, so nilisema hiyo jina pia mimi nitakufa nayo.
And did you meet again with that guy? Ama hamkuonana naye tena?
No, hatukukutana naye, alikufa na akakuwa cremated huko India. He never came back. He died.
Okay.
Yes.
I have no other words. Barasa, how difficult it is working with this guy?
Yes.
How challenging is it working with Collins? Ama you enjoy working with him?
Kwangu mimi huwa nafurahi kufanya na Collins because kutoka mwanzo,
Mhm. Mhm. Mhm.
yaani hata watu wakichanga pesa, tukisema tusaidie mtu fulani, members wakikubali, tuna mtu fulani ako na shida, tutumie Collins pesa, shilingi yote mpaka shilingi ya mwisho atakuonesha zimeenda hivi na hivi na zimeisha.
Mhm. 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 Mhm.
So hata sasa hivi mkisema sasa hivi mwanze kuchanga kwa group, hawezi, hakuna mtu anaweza tumia mtu mwingine huko nje, tutatumia tu bado Collins.
Mhm. Mhm. Uh-uh. Mhm. What?
Watu wanampenda hivyo.
Eh.
Yes.
Nyamweya.
Yeah. He's genuine kila wakati. Everything we do ako tu pale.
Mhm.
Tukifanya shopping lazima tuone receipt, ametumia pesa fulani, pesa fulani ndio members wamechanga, iko hivi na hivi.
Mhm.
And kitu anatuambianga kila wakati, be yourself,
Mhm.
ukuwe mtu mwaminifu, just be honest.
Public toilet pale Ngong, kwa sababu najua Ngong hatuna public toilet and I cannot do it by myself.
True. Mhm.
I'll need some other hands to come on board, even the government itself ya Kajiado wanipe place, waniambie this is the place that we want to build the toilet, na pia wa chip in in terms of cash because huwezi jenga kitu bila cash.
Mhm. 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 That is true. Mhm.
At the moment tunajenga choo ingine hapa Bull, of which hiyo nayo inaendelea, iko almost to its completion.
Mhm. Mhm.
Tumeshaweka roofing, everything, hata tumefanya finishing, imebakia tu kupiga rangi na just rangi peke yake.
Mhm. Mhm.
Na I'm actually urging for more well wishers wenye wako on board na wenye wananisikiza wakuje tuchape hiyo kazi, tupige rangi and then tufungue, tumalize hiyo chapter and then next tuende to Ngong.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ngong is very soon.
Mhm.
By October tunaanza kujenga choo pale Ngong. Very big toilet for the community.
Mhm.
Politics is not my thing. It will never be my thing and I've never tried.
Mhm. Mhm. Mhm.
Politics iko na wenyewe.
Mhm.
Mimi politics nilisema, watu wameniambia, watu wameniuliza about politics, but no, and let me make it white and black and white here.
Mhm. Mhm.
I'll never vie and I'll never try politics.
But I will support those who have agenda of coming to support the community. Yes, that one you'll see me there.
Mhm.
But mimi kuingia kwa siasa, siasa nimewachia wanasiasa. Yes.
Kuna wakati nilikuwa nauliza Collins ama watu wa Ngong,
Mhm.
ninaweza fanya aje nionekane kwa TV. So leo nimefika kwa redio, ni siku yangu ya kwanza.
Mhm. Mhm.